Affordable housing umejenga nyumba maji hapa nyumba ngapi hapa Kakamega ama namna gani bwana?
Tutampatia certificate ndio sasa awe na certificate ya kwenda kutafuta kazi mahali pengine.
Tukipata nafasi ya kurudisha mkono kwa kazi kubwa anafanya, ndio mnatuona tunakuja bila kusita. Askofu amesema jambo la muhimu sana. Amesema watu wa county hii, watu wa diocese hii wamebarikiwa sana. He made a very profound statement that God has truly blessed the people of this county.
Wale wanasema tuungane, nione kwa makofi watu wa Nairobi. Eh bwana.
Si mlikuwa mnanitafuta? Hata mimi nilikuwa nawatafuta. Si ndio? Now listen.
Lakini kama wewe hujajisajili, haya Kiswahili imenichanganya hapo kidogo. Haya, kama wewe hujajiandikisha, wacha nitumie hii kujisajili inanisumbua kidogo.
Wapi tu tamu ya Honorable Raila Uhuru Odinga? Uhuru. Wapi tu tamu ya baba wetu Ruto? Wapi tu tamu ya Kindiki? Hebu muonyesheni tu tamu yake.
One term Kasongo must go haitoshi. Hawa wananchi wanataka kujua barabara gani umejenga hapa Kakamega. Wanataka kujua wananchi wangapi umewaunganishia stima Kakamega. Affordable housing umejenga nyumba maji hapa nyumba ngapi hapa Kakamega ama namna gani bwana?
Mmesikia? Mmesikia? Mbona mnakaa kama mjasikia? Najua mimi nasumbuka sana na hawa Wakenya. Unawaambia maneno, unafikiri wamesikia, kumbe hawajasikia. Ndio unaona mimi narudia. Sijui kama tumeelewana. Tuseme mko na akili. Si mtuonyeshe basi hii akili mko naye, mtuambie. Mtueleze sera yenu kama kweli mko na akili. Kama hamuna sera, hamuna mpango, hamuna agenda, alafu mnatuambia ati mko na akili. Akili yenu ni ya kufanya nini? Bure kabisa.
Kenya iko na shortage ya watu wajinga. Kenya hii watu wote wanajua what is going on. So kama wanafikiri iko watu ya kudanganya Kenya hii, they don't know they are living in what kind of a country. Hospitali zingine, kwanza moja ilikuwa kwetu huko Eldoret. Hospitali ilikuwa na madaktari wachache na accountants wengi, kwa sababu kazi yao ilikuwa ni kuibia NHIF. Unakuta ati kwa hiyo hospitali ilikuwa hapo, wamefanya surgery ya mguu ya mtu mmoja mara 10. Wanadai tumekata mguu ya huyu, tunawalipa. Wanaleta tena ingine, tumekata mguu ya huyu fulani, mpaka ukauliza, unajiuliza huyu mtu kwani alikuwa na miguu ngapi? Mnanielewa? Sasa kwa sababu sasa mambo itakuwa biometric. Tukishakata mguu yako moja, ukirudi tena tutajua wewe mguu yako ilishakwenda hakuna.
Hawa watu wako na kazi ngumu sana kushindana na mimi. Hawa wako na kazi ngumu, hawa wako na kibarua kubwa sana. Hawa watu wanajua vile hii mpango ya miwa inapangwa, wanajua hata wanajua Mumias iko wapi. Mumesikia wakiongea mambo ya barabara? Mumesikia mkiongea mambo ya stima? Mumesikia mkiongea chochote? Si mambo yao ni kuchora tu kwa internet na kuzunguka na fitina. Hawa tutawanyorosha asubuhi na mapema.
Nimemwambia mtu ya kitendawili asisumbue mimi na mambo ya masaba. Hakuna mahali katiba inasema rais ndio mtu ya kufungua masaba.
Yeye kwa sababu ako na nafasi mingi aende afanye hiyo kazi ya kufungua maserver, awachane. Mimi niko na kazi ya kuendesha Kenya, mimi niko na nafasi gani ya kwenda kufungua maserver? Na nilimwambia server ilifunguliwa zamani, kwani alikuwa wapi? Si kila mtu alienda kwa station ukaweka biometric, ukapata jina yako iko pale? Si server ilikuwa open? Si ukapatiwa ile nini, ukapiga kura, alafu ikawekwa kwenye mtandao? Si kila mtu alikuwa na kura yake kwa portal? Si hiyo nini ilikuwa wazi? Sasa huyu alikuwa wapi siku hiyo? Mambo hiyo yote ilikuwa. Saa hii miezi 6 baadaye anakuja kutusumbua ati oh, fungueni server. Oh, fungueni. Na mimi nataka niulize nyinyi, kuna mahali gani imeandikwa kwa katiba ati server itafunguliwa? Mimi nataka niwaambie hawa watu, please let us respect the rule of law. Do not make demands that are unconstitutional, that are extra legal, that are extrajudicial. Sasa hiyo mnasema tufanye iko kwa katiba gani? Ama iko kwa sheria gani? Sisi tutafuata ile kwa sheria. Siku ile itaandikwa kwa sheria ati server itafunguliwa na mtu fulani, tutafuata. So waende watengeneze sheria ya kufungua maserver ndio tujue vile tutaendesha. Kwa sasa sisi tunaendelea na kufungua uchumi na kupeleka mambo ya Kenya mbele. Tulienda na kimbelembele yetu, tukaenda tukanegotiate na Microsoft na G42. Tukanegotiate. You know, when I went for the trip, I went to the United States with Biden. So we signed an agreement there between G42 of UAE, Microsoft of America, and Kenya to establish data centers. Si ndio? Sasa wakati nimerudi nyumbani, haya, tumeanza data center. Tukaambiwa one data center requires 1,000 megawatts. Na tuko na 2,300, tuko na 2,300 megawatts the whole country. So ili tufanye hiyo data center, we have to shut down half the country.
Affordable houses tumejenga nyumba maji hapa Kakamega. Ama ni aje bwana? Si kila mtu alete support yake. Aya, hata kama kwani kusikia nyumba maji? Hata kama kwani kusikia nyumba maji?